Title yetu inasema hivi: kwa nini Mungu akae kimya? Kwa nini Mungu akae kimya katika maeneo ambayo ni ya msingi? Mwambie jirani yako, kwa nini Mungu akae kimya? Kwa hiyo Mungu anapokaa kimya kuna mambo ya kuzingatia. Wakati tunasoma shule kulikuwa kuna multiple choice. Kuna A, kuna B, kuna C. Unaweza ukawa umesoma mtihani kabisa ukaona hapa ni A, lakini ukapiga jicho kushoto ukaona mwenzako ameandika C, ukakata A yenye ukweli ukaandika nini? C. Kwa hiki ninachokifundisha mpaka nitakapomaliza, kama ni A usikate ukaipindisha, wacha ikae A. Kwa hiyo Mungu anapokaa kimya katika majira ya maisha ya mtu ni kuna sababu. Mungu anapokaa kimya kwenye familia kuna sababu. Na familia kupitia yule ambaye ni kuhani wa familia, kama kuna vitu haviko sawa, Mungu anaweza akakaa kimya akavuruga hata vilivyoko kwa yule kuhani wa familia, ili familia iweze kutafuta nafasi mbele ya uso wake ili aweze kuzungumza. Mungu hakagi kimya bahati mbaya. Mungu huchagua kukaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huchagua kukaa kimya. Sasa kipengele cha kwanza katika mambo ya kuzingatia, tunaanza kuzingatia eneo la ardhi. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:12 mpaka 14.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamtokea Suleiman usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Mstari wa 14 na mwisho, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Bwana Yesu asifiwe. Suleimani anasimama katika nafasi yake ya ufalme, lakini ukiangalia kitu ambacho Mungu alikiacha katika familia ya Daudi, aliacha upako wa kifalme na wa kikuhani. Aliuacha kiagano kabisa. Na siku zote Mungu anapoacha nafasi kiroho, anapoiacha kiagano, maana yake hiyo nafasi ni ipo kwa ajili ya mkakati, kwa ajili ya mkakati wa kutengeneza daraja ya kiti chake cha enzi na utawala ambao upo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ikiwa kuna kitu cha kipekee alikiachilia katika nyumba ya Daudi, aliachilia upako, aliachilia manto na upako. Manto ni vazi ambalo linazungumza kwa habari ya mamlaka. Upako ni kilainishi cha utendaji ambao linatakiwa liwepo kwa mtu mwenye manto. Mtu anaweza akawa na vazi, vazi ni manto. Lile vazi ambalo analo maana yake limebeba authority, mamlaka. Kwa hiyo Mungu alichokiachilia katika nyumba ya Daudi, alihakikisha katika nafasi ya utawala katika nyumba ya Daudi anaachilia manto, anaachilia vazi, lakini Mungu alihakikisha anaachilia na upako. Mungu aliachilia ufalme. Tunapoona ufalme maana yake ni mamlaka, lakini Mungu aliachilia na ukuhani katika nyumba ya Daudi. Tunapozungumza kwa habari ya kuhani, ni mtu anayesimama mahali palipobomoka, Ni mtu anayesimama kwa niaba ya wengine. Ni mtu anayetangulia kwa niaba ya wengine. Kwa Mungu wakati anaachilia neema ya kikuhani katika nyumba ya Daudi, alihakikisha anaachilia na utawala wa kifalme. Kwa unapoizungumza nyumba ya Daudi, unaizungumza katika nguvu ya kiutawala, lakini na katika nguvu ya kiupako. Upako ukiisha, anabaki empty. Mwenye manto ana authority. Mwenye upako, upako ni kilainishi, lubricant. Upako ni kilainishi katika utendaji wa kazi za kiungu. Daudi ni kuhani, Mungu anaweka na ufalme. Maana yake Mungu anapoiangalia nyumba ya Daudi, ana mkakati ambao Mungu aliamua kuweka katika nyumba ya Daudi. Alisema huu mkakati ili niuweke, lazima niuweke na ukuhani. Ndio maana ukiangalia katika falme zilizopita, kitu kikubwa ambacho Daudi ukiangalia alichokuwa anakifanya, alihakikisha anatafuta eneo, anaweka ufalme. Kwa Mungu wakati Daudi anaelekea kufa, akamwambia mtoto wako Suleiman ndiye ambaye atakaa kwenye kiti, atakaa katika kiti cha utawala. Lakini upako unaweza kuondoka kwa Suleimani. Upako kuondoka kwa Suleimani hautaondoa mamlaka ya kiutawala wa kifalme. Kwa hiyo hata Suleimani akiondoka akiwa amekorofisha, watakaokuja kuongoza wataongoza kwa hisani ya kiti cha kiagano cha Daudi. Kwa hiyo Biblia inasema after David alipoenda kalala na baba zake, aliyekuja kutawala ni Suleimani. Sasa Suleimani ni mrisi wa kiti. Kwa hiyo kama Suleimani ni mrisi wa kiti katika utawala, maana yake ni lazima Suleiman na yeye alikuwa ana upako wa kikuhani na wa kifalme. Biblia inasema David alikuwa anaoga. Alipokuwa anaoga akamwona Bathsheba mke wa Uria, akafanya mistake, mtoto akafariki. David akatengeneza na Mungu. Swali la kujiuliza, kwa nini David alikuwa na wanawake wengine, mmojawapo ni Abigaili alimchukua, lakini kwa nini Mungu akutaka mtawala atoke kwa wanawake wengine? Kwa nini akataka atoke kwa Bathsheba? Nakumbuka njia iliyofungua mlango wa Bathsheba kuwa mke wa Daudi ilikuwa ni njia ya damu. Maana Uria aliuawa kwa sababu ya David alimpenda Bathsheba. Maana yake katika ulimwengu wa roho, Mungu alipokuwa akiangalia lile eneo, alikuwa anaona tumbo la uzazi ambalo limebeba neema ya kikuhani na kifalme, tumbo lilobeba hisani ya kumuinua atakayetawala baada ya Daudi. Kumbuka, anayekuja kutawala badala ya Daudi lazima haje atawale kwenye ardhi, lazima aje atawale watu katika ardhi. Kwa huyu atakayekuja kutawala baada ya Daudi ni lazima liwepo tumbo la uzazi ambalo lipo kwenye eneo hili hili, ambalo lazima litainua mtawala. Ndio maana Suleiman anazaliwa na Bathsheba. Ndio maana ukiangalia Suleiman aliyekuja kumwambia baba Daudi kwamba Daudi, na maandiko anasema Daudi alikuwa amezeeka kipindi hicho, alikuwa analala kwenye kifua apate joto. Biblia inasema akaja kumwambia mzee, kuna mtu ashajitawaza kuwa, ameshatawazwa kuwa mfalme na ibada imeinuliwa, wamechinja, sauti ya tarumbeta imesikika, yeye ndio mfalme badala yako. Daudi akakasirika, akamuita kuhani alikuwa anaratibu shughuli za kumweka mfalme kwenye kiti. Ndipo mfalme kuhani akamweka nani? Suleimani kwenye kiti. Nakumbuka Bathsheba akamwambia mume wake Daudi, kumbuka uliniambia Mungu alikuwa pia. Mungu waga hapi kama hakuna agano, na hakuna kiapo, hakuna agano kama hakuna ardhi. Bathsheba anaenda kufungua faili kwa Daudi, anamwambia faili hili limefungwa kwa sababu ulishaniapia. Je, ili faili haliwezi kufanya kazi? Kuna vitu unaweza ukaona sina navyo vitokee 2023, alafu Mungu anasema no, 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 no. Pamoja na shindana hivi vitu viweze kutokea, lakini kuna faili lipo kwenye kiti cha Daudi. Lazima ili faili litoke kwenye kiti cha Daudi.
Ili faili likitoka kwenye kiti cha Daudi kitaweza kuvusha watu walio wengi. Kuwa kuhani wa familia ni zaidi ya kupiga magoti na kuomba. Kuhani wa familia ni kiwanda cha kuzalisha, ni kiwanda cha kutengeneza, ni kiwanda cha kupitisha, ni kiwanda cha kuzuia. Ukikuta mtu anasema nimeibeba familia yangu mwaka mzima, vitu vyangu vimelala. Sio kwamba vitu vyako vimelala, Mungu amekaa kimya. Nimebeba ndugu zangu mwaka mzima, vya kwangu mbona haviendi? Unasema sasa sivibebi tena, wacha niviache. Wewe sio kwamba ulikuwa kuhani wa mchongo, no. Hujaelewa nafasi ya ukuhani. Ni sawa mimi leo niseme watu wamenichosha, Mungu nataka nikafanye mambo mengine, mbona yapo tu. Nakwambia nitakapotoka na kuacha, hata mambo yote nayofanya naenda yatakwama. Sababu kama kuna kiapo na kama kuna agano, hata kama nimeweka kiapo changu katika ofisi hii ya ukuhani, ni lazima katika kiuno cha baba yangu na katika tumbo la mama yangu kulikuwepo kuna faili. Yamkini ilo faili ambalo lilikuwepo halikuwa tu ni faili kwa ajili ya kina Sembatwa. Mtu hawezi kuwa kuhani kwa ajili ya taifa. Kuhani hawezi kutokea kwenye ofisi, ni lazima aanzie katika ngazi ya familia. Siwezi nikainuka tu nikasema out from nowhere ya kwamba I'm John Christopher Sembatwa. Where are you from? Niseme I'm from where I'm staying right now. No, unapoji address ni lazima nizungumze kwa habari ya asili ya ardhi ya kwetu, kwa sababu kule ndipo kuna faili la John Christopher Sembatwa. Bathsheba anamuona mume wake amezeeka na tayari kuna mtu mwingine amechukua nafasi. Kwa lugha nyingine, majira yalikuwa anampita Suleimani. Maana yake ardhi ilikuwa imekaa kimya, lakini ilikuwa imekaa kimya katika hali ya Daudi kutokuwa na taarifa. Kuna watu hapa tukiuliza asili ya kuzaliwa, ndio maana wanao isolate, wanaotenga watoto, huyu hajazaliwa, hayuko kwenye ndoa. Don't think about the property. The problem we have, people of nowadays, we think a lot about the property. Watu wanawaza zaidi mali. Anatengwa mtu anasema hapana, huyu amezaliwa nje huyu. Unawaza kiwanja. Kiwanja is nothing. Kinachomata ni faili. Huyu mnayemtenga amebeba faili gani? What if akiwa amebeba faili la ukombozi kwa ajili ya hiyo nyumba? Siku akienda ikulu akiapishwa, hautasema he, huyo ndugu yangu. What matter lot kwenye ulimwengu wa roho ni nafasi na wakati katika maisha ya mtu. Kwa sababu kama Bathsheba anaingia katika lango la uovu, Daudi anatengeneza, lakini katika tumbo la uzazi la Bathsheba kuna faili la Suleiman. Sijui faili lako liko wapi, kwa sababu majira siku zote, ili sauti ya Mungu iweze kusikika, sauti ya Mungu hutegemea katika majira, sababu Mungu siku zote hazungumzi mara kwa mara, na anapozungumza huzungumza kwa ajili ya majira yaliyobeba faili la maisha ya mtu aweze kwenda. Hakuna swali linalonitesa kama hili. Daudi amezeeka, ardhi yote hakuna mtawala anayeonekana. Sababu kama Daudi ili akakae kwenye kifua apate joto, ndio siku yake inaisha. Maana yake Daudi alikuwepo kwenye kiti akiwa ana upako wa kuhani na akiwa ana neema ya kifalme. Mke wake anaenda kumwambia Daudi, liko faili uliniambia, Mungu alikuapia. Nisikilize, unanisikiliza leo. Mungu anapoapa ahapi mahali popote nje ya eneo, nje ya eneo. Mungu ahapi mahali popote, aweki agano mahali popote nje ya eneo. Na kinachoweza kumzuia asizungumze kwenye majira ya maisha ya mtu katika matokeo ambayo mtu anatarajia ni eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwaka nilienda alikozaliwa baba yangu. Wakati nahubiri kwenye ule mkutano, kabla sijapanda nikashika ardhi, nikapiga magoti, nikaanza kuisemesha ile ardhi. Lakini katika wakati naisemesha ile ardhi, faili lilokuwa linapita ndani yangu utawala. Lakini sasa unakuja kuuliza, unaambiwa ili eneo la kwetu halijawahi kumtoa hata naibu waziri. Sasa katika ulimwengu wa kiroho unajiuliza, kama kwenye kimwili eneo la kwetu halijawahi kutoa hata naibu waziri, huu ni utawala upi ambao unauona? Nikiwa nahubiri watu wakawa wanapita wanashangaa. Nikasema nyinyi mnaopita huko msielekee huko mjini, Sio mbali na mjini hapa, ni almost 1 hour, lakini msielekee huko. Mbele yenu kuna shida. Nikaendelea kuhubiri. I'm telling you, ilitokea ajali, sio kwamba niliwalaani, na nilifundisha huo mkutano kwenye center. Baada ya muda mfupi, ile wilaya ikawa inajitegemea na makao makuu yakawekwa kule kwetu ya hiyo wilaya, ofisi ya mkuu wa wilaya, alafu likawa ni jimbo linalojitegemea. Ardhi ya kule unakotokea imebeba faili gani kwa ajili ya maisha yako? Kwa sababu wazazi wako hawawezi wakatengwa na ile ardhi. Maana yake Mungu anapoamua kuweka faili la uchumi, faili la biashara, anapoamua kuweka faili la viwanda, faili la nafasi yoyote, kabla hajapandikiza faili, anachokiangalia ni misingi ya ardhi ya kwenye hilo eneo. That's why I'm against na baadhi ya vitu ambavyo kanisa na dunia tumevichukulia kuwa fimbo ya kujaji wengine. You are a single parent, be proud na mtoto wako, sio unamficha ficha unamweka kando. Be proud. Anakusumbua, be proud. Kneel down, pray, mwambie Mungu liko faili gani maisha yako hivi. Nisikilize, ardhi ni mahali, si ndio? Inahitaji faili lililobeba kusudi. Ile faili lililobeba kusudi lipo kwa ajili ya kubadilisha ardhi, lipo kwa ajili ya kuwajibika kwa ajili ya ardhi. Kwa hiyo Suleimani anatokea kwenye nyumba ya kikuhani na kifalme. Maana yake faili ambalo analo la kutembea nalo kwenye maisha yake ni la kikuhani na kifalme. Daudi alikuwa na wake wengi, alikuwa na watoto mpaka wakina Absalomu. Kwa nini hakuwapa kiti cha utawala wa kina Absalomu? Kwa nini hakuwapa kiti cha utawala wa watu wengine? Lakini kule kwa Bathsheba, katika ule mlango wa nyuma ambao alimpitisha nao Bathsheba akawa mke wake, huko huko akamwambia Mungu ameniambia, badala yangu kizazi changu kitaketi badala yangu. Mungu anaweza akaweka biashara katika ukoo, na sio wote wakawa na mzigo wa biashara, na kukawa kuna mtoto mmoja aliyebeba faili la biashara ambaye kazi yake ni kuendeleza kile ambacho kipo kwa kile ambacho kipo. Haya mambo jemeni yako hivi, ili wewe uzaliwe, kuna sumaku ilimvuta baba yako na mama yako wakawa pamoja, alafu wewe ukazaliwa. Kwa kama ni sumaku iliyobeba purpose ya Mungu, haijalishi ulizaliwa katika dhambi. Ndio maana Daudi akiwa anatengeneza na Mungu anamwambia Mungu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Daudi huyu anamwachia Suleimani kiti, anampa kiti. Anapompa kiti Suleiman anamwambia, katika agano mojawapo ambalo ninalo na Mungu ni la kujenga hekalu. Maana yake Suleiman anapoachiwa kiti, katika maelekezo anayoachiwa Suleiman, kitu kikubwa anatakiwa kifanya katika utawala, hakikisha umejenga nyumba ya ibada. Maana yake nataka nizungumze katika utawala wako, ili niweze kuzungumza katika ukuhani na ufalme niliokupa. Nahitaji mahali. Napozungumza mahali, nazungumza ardhi, nazungumza eneo. Daudi alitamani sana kumjengea Mungu mahali, ardhi, eneo kwa ajili ya nyumba ya ibada. Lakini Mungu anamwambia no, liko faili kwenye kiuno chako. Ili faili limebeba kabisa utawala na ukuhani. Kwa hili faili lililoko kwenye kiuno chako ndio hilo ambalo litahakikisha linanijengea nyumba. Ndio maana ikiwa kuna vita ambayo adui anainua sana siku hizi katika maisha yetu ya leo ni kupiga watoto. Ndio maana siku utakuta watoto ndio wanaendesha familia, sio wazazi. Kuna kitu adui anakiua cha malezi ambacho kikiondoka kwa wazazi, kizazi kinachokuja hakiwezi kikabeba. I'm telling you. Wakati Mariam ameenda Yesu ameshika msalaba amechoka, kuna kitu Yesu aliongea cha fumbo, akasema msinililie mimi, lilieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa lugha nyingine, lilieni kizazi. Hauwezi ukasema kizazi pasipo kusema ardhi. Suleiman anaachiwa kiti cha kiutawala, anaambiwa ajenge mahali kwa ajili ya ibada.
Alipoweka nataka eneo la ibada, maana yake Mungu alijua maisha ya hawa watu wote wa Israel, ili wafanikiwe kwenye uchumi wao, ili wafanikiwe kwenye familia, ili wafanikiwe katika afya, wanahitaji kuwa na mahali ambako watu watakuwa wanatoka sehemu mbalimbali, kwa sababu by then palikuwaga pana mahekalu, na kwenye mahekalu watu walikuwa wanaenda kwa mwaka mara moja au mara mbili, walikuwa wanaenda kwa ajili ya kuinua ibada. Na kulikuwa kuna nyumba za kutania ambazo walikuwa wanakutana kwa ajili ya upendo. Let me help you. Maandiko yanaposema Hana na mume wake na mke mwenzake walikuwa wanaenda kwenye hekalu, maana yake walikuwa wanasafiri umbali mrefu wakienda kwenye hilo eneo. Sio kwamba kule walikuwa wanatoka walikuwa wana fellowship, zilikuwepo, ila ilikuwa ni masinagogi ambayo wanakutana wakisali, wakishirikiana neno kwa upendo, wakikumbushana sheria za Mungu na kuondoka. Ila kwenye hekalu ni mahali ambako walikuwa wanatoka kutoka kila mtu kutoka mbali, kama watu watoke Kahama, watoke wapi, wanakuja hapa Reality. Maana yake ni hekalu. Maana yake wanapokuja by then, sasa by then, Bwana Yesu asifiwe, watu wanatoka mikoani wanakuwa na center hii moja. Maana yake ndio mahali ambako walikuwa wanakutania kwa ajili ya kuinua nini? Ibada. Ndio maana unamuona yule mama yake Samueli alisema sitarudi nyumbani. Maana yake akitafakari umbali aliotoka kule kuja hapa, anasema no way out, I have to stay here until Mungu anijibu. Maana yake lile eneo liliwekwa wakfu kwa ajili ya ibada. Mungu anamwambia Daudi, wewe hautanijengea hekalu, mikono yako imejaa damu, ila uzao wako. Kwa hiyo Suleimani anabebeshwa kazi akiwa kwenye kiuno. Faili lake linajazwa likiwa wapi? Kiunoni. Jamani, si kila aliyeajiliwa hapa ana faili la kazi, ana record, sio? Suleimani anakuja kujenga hekalu si kwa sababu alitaka, kwa sababu kuna maelekezo ya faili alionalo. Na mimi nakuuliza, maisha ulionayo wewe uliye kuhani, kuna faili lipi lina maelekezo juu ya maisha yako? Ngoja nikupe mfano. Mimi nilikuwa nikikaa mahali hivi na mzee, wakija rafiki zake hata hawajaokoka, yamkini washapiga hapo taska, tunasalimia, habari, huyu ndo kijana wako eh? Huyu ndo wa pili eh? Hili jamaa litakuja kuongoza ongoza watu hili, wananipiga piga hivi, sio? Kwa kuna watu leo nikutana nao wananikumbusha hayo maneno walioyasema. Maana yake wao walikuwa wakiliona faili, wanaona nini? Maisha yetu yanategemea na faili lako. Kuna mwingine faili liko active, lakini ardhi imekaa kimya juu ya hilo faili. Kuna mtu hapa hujaolewa mpaka leo, lakini faili ambalo unalo umebeba uzao wa kikuhani na wa kifalme. Na unajua wakiachilia faili lako la ndoa, tayari makuhani wanainuka. Kwa hiyo katika familia yenu misimu haitabadilika mpaka uzae. Majira hayatabadilika kwenye familia mpaka makuhani wazaliwe. Ndio maana yoyote aliye kuhani alivyozaliwa, Mungu alihakikisha anaachilia taarifa kwenye hilo eneo kwamba kuhani. Nilipokuwa mdogo, nilipoenda kijijini, unajua zamani mkizaliwa huku mjini, kama bibi yako akuja, lazima upelekwe wapi? Kijijini. Sasa sikupelekwa kwa ajili ya tambiko, nilipelekwa tu. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kula. Sasa tulipoenda kule kwenye kucheza cheza, tukaenda kwa jirani, nikakuta nakula, nikachukua, nikaanza kumwa kupita kawaida. Kumbe katika ile michembe kuna kitu kilitengenezwa. Imagine, kijijini niko na miaka 3, nikala mchembe una nini? Una dawa ya kunidhuru ya kienyeji. Nikaenda kuponea upande wa mama Mwanza kwa wataalamu wa jadi. I have to say the truth. Imagine, waliniona leo maybe, au waliona miaka yangu 10 ijayo from now, au waliona miaka yangu kadhaa from now, au waliona leo. Ili wadhibiti faili ni lazima walifiche faili. Watalifichaje faili? Mauti. Wakijua ya kwamba huyu faili lake lazima awe ana shule, watakachohakikisha wanakisumbua kwenye maisha ya huyo mtu ni shule. Wakijua kabisa huyu lazima awe na IQ kubwa ili aweze kuishi, Hili faili lake watu waweze kulifungua, watahakikisha wanamwekea ufahamu mdogo. Anakaa na watu wanaowaza 100, yeye anawaza 0.5. Wakijua huyu faili lake ili liweze kufunguliwa lazima awe na kibali, watahakikisha wanamweka kwenye ardhi ambayo kila akikanyaga anaongea kama kasuku. Praise the Lord. Kwa Mungu anaona faili hapa ni Suleiman. Suleiman anapopewa, anapewa jukumu la kujenga hekalu. Hajengi hekalu kwa sababu alitaka. Kwenye faili kuna maelekezo. Anaingia katika utawala. Kitu cha kwanza kabla hajaanza kuongoza, aliinua ibada. Alipoinua ibada, akajifungamanisha nafsi yake na kiti chake cha utawala ambacho kipo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema alipomaliza kujenga, Mungu anamwambia mahali hapa nilipachagua patakuwa ni mahali kwa ajili ya kuweka dhabihu. Lakini maana yake kwa lugha nyingine, hapa ni mahali pa ibada Suleimani. Hii ni ahadi ambayo nilimwambia baba yako. Kwa lugha nyingine, Suleimani, umekuwa mtawala na umezaliwa kwa sababu ya hii ardhi. Hii ardhi ndio imesababisha uweze kuzaliwa. Hii ardhi ndio imesababisha wewe uweze kuzaliwa. Ndio maana hakuna maisha kama hakuna asili ya mtu alikotoka. Nilienda nchi moja, nikamwambia yule bwana, mbona hoja? Akasema no, no, no pastor, wacha nifanye kazi kwa work permit. Siwezi nikadeny asili yangu. Sababu there huko ndiko nakupata baraka za mimi kusurvive huko. Asili siku zote ina determine season ya maisha ya mtu, na asili ya huyu mtu inafungwa na ardhi. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Suleiman anajenga, Mungu anamwambia mahali hapa nimepachagua. Maana yake kwa lugha nyingine, eneo hili. Kumbuka Mungu anaposema mahali hapa nimepachagua, eneo hili nimelichagua, maana yake kwenye eneo hili ndio senta za kabila 12 za Israel. Ndio maana iko hivi, kwenu mnaweza mkawa baba zenu wako 7 na wana locations za kukaa. Huyu anakaa kwenye boma hili, huyu anakaa kwenye boma hili. Na ukikuta lile boma lililobeba ukuhani, vita yao ni tofauti kabisa na lile boma ambalo halina ukuhani ndani yake na ufalme. Maana yake kuna boma hili kijijini, ndiko kwenye asili sasa. Kuna baba mdogo huyu, baba mkubwa huyu, sio? Na kule wanajenga nyumba zao karibu karibu, hata kama kuna distance, lakini hawa watu vita ya boma hili lakini Sembatwa inaweza vita la mimi bango ndo Christopher. Aya, vita ya Christopher kwenye ardhi, kwenye boma inaweza ikawa ni tofauti na vita ya Sembatwa mwingine wa mtaa wa pili, hata kama wote wameshare tumbo moja. Ndio maana wazee wa zamani walihakikisha kila mtu anampa mji wake. Unafikiri kwa nini kila mtu alikuwa anapewa mji wake? Hata kama kwenye familia wote ni maskini, lakini unapewa mji. Kwa nini walikuwa wanapewa mji? Ilikuwa ni ishara ya utawala wako binafsi kwenye ardhi kwa ajili ya mafaili ulionayo. Biblia inasema Mungu akamwambia Suleiman kwa lugha ya ukali sana. Ngoja nikusomee hapa. Maandiko anasema hivi, mstari wa 13, Mambo ya Nyakati wa Pili 7:13. Nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, sema ardhi. Sikiliza, vitu vyote kwenye ulimwengu wa roho vinasemeshwa. Vitu vyote vinasemeshwa. Mbingu inasemeshwa. Mbingu ni lango la kupitisha. Ndio maana unapoomba, Yesu alisema mkisali msali hivi, Baba yetu uliye mbinguni, sio Baba yetu ukae kwenye mbingu. No. Mbingu ni mahali pa kupitisha. Ndio maandiko anasema hivi, naye atashusha jeshi lake, atakunja mbingu kama karatasi. Akikunja mbingu kama karatasi, na jeshi la malaika litapuputisha wale maadui kama majani ya mzabibu yalivyo makavu. Maana yake katika ulimwengu wa roho, mbingu ni lango la kupitisha. Ndio maana maandiko anasema hivi, mbingu anaandika taarifa kwenye ulimwengu wa roho. Maisha ya mtu yako under influence of mbingu, yako under influence of land. Do you understand?
People of God, Church of God, mnanielewa? Yaani ni hivi, maisha yako, hatua zako zinaongozwa na mbingu ina taarifa ipi? Kwa sababu huwezi kupita mlangoni kama hakuna taarifa. Huwezi kupita pale mlangoni kama hakuna taarifa. Huwezi kupita mlango wowote. Ndio maana ofisi nyingine kuna fingerprint. If you don't have fingerprint, you cannot go inside. Why you can't go inside? Kwa sababu hautambuliki. Mungu anamwambia Suleimani, nitazifunga mbingu mvua isinyeshe. Maana yake katika lango langu la kupitisha baraka zangu, lango la kupitisha watu kuinuka kwenye maisha, nikilifunga mbingu, maana yake hakuna kinachoweza kupita. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema nitaachilia nzige, nitaachilia tauni, nitaachilia nzige, nitaachilia tauni. Maana yake kwa lugha nyingine, majira ya watu wowote wale, Mungu anapokasirika katika majira, anachokiachilia ni uharibifu. Maandiko anasema kwenye mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuacha njia zao, nami nitaiponya nchi. Kwa nini aseme nami nitaiponya nchi? Kwa nini aseme nchi? Nchi ni eneo la ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Na ili iitwe nchi, ni lazima iwe ina mipaka kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima iwe na mipaka kisheria. Ili nchi hii iitwe Tanzania, lazima iwe na mipaka kisheria. Lazima iwe ina hati kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Lazima iwe na hati nini? Kisheria. Kama Mungu anasema ikiwa watu wangu, maana yake hata Mungu kwenye ulimwengu wa roho anajua ili mtu amiliki ardhi anahitaji title deed, anahitaji hati. Kwa hiyo hati ni wazo lilotoka kwa Mungu, si kwa mwanadamu. Kwa sababu taifa la Tanzania majira yake yanatokana na mipaka iliyoko kihalali. Nguvu ya familia yako inategemea ile ardhi ya kwenu, kama ni 30 kwa 30, 30 kwa 40, ni kitu gani kilipitishwa kwenye hiyo ardhi? Na mbingu ikiwa ni lango, ina taarifa zipi ambazo zimeshuhudia? Maandiko anasema Mungu atafunga mbingu, lakini ataachilia tauni. Hawa tauni hawaachilii kwenye mbingu, anawaachilia kwenye ardhi. Ili aachilie tauni na nzige waweze kuharibu majira ya watu kwenye hiyo ardhi, inategemea katika mbingu kuna taarifa zipi. Mungu akikubebesha faili, sio kwamba tu familia nzima wajue unaenda sana kanisani. Ni wajibu ulio mzito. Maandiko anasema nami nitaiponya nchi. Kwa nini aseme nami nitaiponya nchi? Anazungumza kwa habari ya ardhi ambao watu walioko ndani ya hiyo ardhi ni lazima wawe kwenye eneo lililobeba mipaka halali kisheria. Kabla tuja hapa, nilikuwa na emergency case ya mtu mmoja. Yeye kwao haruhusiwi kujenga nyumba, ila wanaruhusiwa kununua nyumba chakavu. Haruhusiwi kujenga nyumba. Kwa hiyo nishafight naye sana, kumwambia jenga, jenga, jenga. Sasa alipoanza kujenga sasa hivi nyumba yake na miezi, nafikiri huu ni mwezi wake wa 6 au wa 7. Yaani maana yake wiki ijayo naenda kuiweka wakfu. Nyumba nimeililia kwa machozi hiyo. Lazima nikaiweka wakfu mwenyewe. Si ndio? Sasa yuko kwenye final stage. Yuko kwenye final stage. Biashara zake zinapigwa. Kwa amenitafuta asubuhi, nikamwambia Jumatano naingiaga ofisini jioni, njoo jioni. Anakuja tu nikamwambia hapa issue ni taarifa. Nikaweka vidole vyangu kwenye masikio yake. Nimeweka tu miguu inalukaluka. Hataki kupiga hatua. Kwa nini amejenga nyumba? Kwa nini ameshika ardhi na amejenga nyumba? Nikasema nyinyi muwe na adabu, huyu ni kuhani. Imagine. Ana neno la Mungu, anaomba, anaombewa. Bado dakika ya mwisho. Nikamwambia nataka wa create fear. Kwa nini wapige uchumi wako leo? Vurugu zikaanza hapo. Mbingu ikifunga, amna mvua inayoonyesha. Na maanisha hivi, ardhi kazi yake ni kupokea tauni, kupokea nzige. Na maanisha hivi, ardhi ni eneo lenye mipaka kihalali. Kila mtu katika asili yake hapa, faili ambalo Mungu amekubebesha kwenye maisha yako inategemea mipaka iliyoko nyumbani kwenu.
Ulishawahi kujiuliza kwa nini ilibidi Mungu awatoe Israeli Babeli, alafu inapokuja historia ya kizazi cha Yesu kisitokee Babeli? Kuna mfalme alikorofisha, Mungu akasema Israeli wataenda utumwani Babeli. Maana yake haimaanishi Mungu amewapokonya Israeli ardhi yao. Kupigwa kwenye uchumi wako, faili wewe uliobeba faili la uchumi, uchumi kuzimiwa taa, haimaanishi faili alipo. No. Maandiko yanasema Israeli wakaenda utumwani Babeli. Na Mungu alipoona kuna majira lazima abadilike katika ardhi, kwa sababu hao watu wako utumwani lakini ardhi yao ipo, ndipo akaweka nyimbo kwao, kando kando ya mto Babeli ndipo tulipoketi tukakumbuka nyumbani Sayuni. Nisikilize, Sayuni ni eneo ambalo Daudi alipigana vita akalichukua, akaweka makao yake makuu. Alipoweka makao yake makuu, ndio maana ukija kwenye historia ya Yesu anasema tazama yule mwanapunda, mwanapunda mtoto wa punda aliteremka akitokea mlima wa gani? Soma kwenye Zekaria, anatokea Sayuni anaenda Yerusalemu. Na ukienda Israeli utaona ile eneo lina mteremko mkali sana. Alishuka pale. Kwa nini? Kuna eneo, kuna ardhi iliyobeba faili, na historia ya Yesu haiwezi kaandikwa pasipo hilo faili. Ndio maana watu wanaopiga mafundisho ya Agano la Kale wamefungwa hao. Let me use the good word. Kuna kitu hakiko sawa, kuna wingu limewafunika, kwa sababu Agano la Kale linategemea Agano Jipya linategemea Agano la Kale, na neema iliyofunguliwa Agano Jipya ndio neema ambayo inatakiwa iende itengue vifungo. Biblia inazungumza kwa habari ya Babeli, inazungumza juu ya mfalme aliyemkorofisha Mungu. Mungu akasema hao wataenda utumwani Babeli, kwamba hawa, nisikize, maandiko alisema hivi, hawa hawataenda utumwani Babeli, ila uzao wao. Kwa lugha nyingine, faili zao zitaenda wapi? Unapopata mtoto muulize Mungu, huyu amebeba faili gani?